Unaambiwa vita bado mbichi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Billnass, na hii yote imekuwa ni fukufuku ama chokochoko ambazo watu wakiwa wamezifanya bwana kwa mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua Watanzania ama Wabongo bwana, kwenye masuala mazima ya umbea watu wanayaelewa na wako vizuri sana. Mbongo naambiwa bora akunyime chakula ama bora umnyime chakula kuliko kumnyima umbea bwana. Sasa tukirudi kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Nengatronics ama Billnass, kumekuwa kama kuna bifu la chini chini ambalo halijafunguliwa ama kuwekwa wazi na mtu yeyote, lakini kwamba kulingana na habari za wambea wa mjini wakina Juma Lokole wanadai kwamba kuna bifu sasa hivi la chini chini linaloendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Billnass, na hii yote ni kutokana na Hamisa Mobetto. Unavyoambiwa bwana, Billnass bwana, inasemekana yule mtoto ambaye sasa hivi yupo kwa Hamisa Mobetto ama mtoto wa Hamisa Mobetto yule, kumbe bwana baba yake mzazi ni Billnass. Sasa Diamond Platnumz yeye mwenyewe kama ulikuwa mfuatiliaji na mtu makini sana, kuna kipindi miaka iliyopita kadhaa kama miwili huko nyuma, Diamond Platnumz alionekanika kama akianza kukataa kutoa mahitaji ya yule mtoto wa Hamisa Mobetto, na waliweza kuvurugana na kuweza kutofautiana kikauli kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku Hamisa aliweza kupeleka kesi mahakamani na Diamond Platnumz aliitwa na kesi ilisuluhishwa na Diamond Platnumz akawa sasa anatuma tena ama kutoa maokoto na pesa kwa ajili ya gharama za mtoto yule. Lakini ilipoenda mbele Diamond Platnumz alionekanika tena kama kupata wasiwasi na kuweza kujiengua ama kujitoa kwenye masuala ya gharama na matumizi ya mtoto yule, na hii yote inasababishwa kwamba Diamond Platnumz alianza kuhisi na kuona kwa kufanya uchunguzi wake kwamba yule mtoto huenda sio wa kwake. Hivyo basi alikuwa ana mashaka mengi sana, na Diamond binafsi alionekanika kufanya uchunguzi wake ambao ulimtosheleza yeye, na akaamua sasa rasmi kwamba yule mtoto kwamba sio wa kwake. Na alipokuja kufanya vizuri uchunguzi wake, inasemekana kumbe yule mtoto alikuwa ni wa Billnass Nengatronics. Sasa hii imefichuliwa na wana ICU akiwemo akina Juma Lokole pamoja na wenzake wakina Kwisa bwana. Kama tunavyojua bwana, timu ya Wambea hiyo imeweza kufanya uchunguzi wao na kuweza kujua pamoja na kutusanua kwamba Billnass anahusishwa na mapenzi na Hamisa Mobetto. Mapenzi hayo yana muda karibuni hata mwaka wa 5 unafika hivi, lakini watu wamekuwa hawajui ama kufahamu. Nandy mwenyewe inasemekana kwa upande wake yeye alishawahi kuhisi na kuletewa tetesi kama hizo, lakini kwa uchunguzi wake anadai yeye hakugundua chochote mpaka sasa hivi na hataki kujihusisha sana na kufuatilia katika masuala hayo, kwamba yeye anachokijua yeye na mume wake wako sawa, wanazungumza vizuri na wanapanga mipango mizuri ya kimaisha. Hata pia ukizingatia sasa hivi ni tayari ni wazazi, baba na mama, kwa hivyo ni muda wa kuweza kujenga future ama kujenga maisha ya mbele bora kwa ajili ya mtoto wao, hivyo hataki tena kujishughulisha. Kama tunavyomjua dada yetu Nandy, sio mtu wa malumbano na watu, yeye ni mtu fulani ambaye yuko na mishe zake na mambo yake mjini, hivyo basi hakutaka kujihusisha tena kwa chochote na maswala kama hayo hapo ambayo yanaendelea. Bwana, sasa tukirudi kwa upande wa mashabiki, wamekuwa kama wakimjaza upepo Nandy na kumwambia Nandy asikubali, ahakikishe kwamba anamchafua Hamisa Mobetto, lakini kwa upande wake Nandy ameonekana kukaa kimya na kutojibu maneno ya shabiki yoyote. Tukirudi kwa Hamisa Mobetto, ameonekanika akiweza kukataa kata kata kwamba hajawahi kutembea na Billnass ama kudate naye wala hana mazoea na Billnass. Bwana, sasa unaambiwa maneno haya pia yameonekanika kama ni unafiki na umbea fulani ambao umekuwa ukiendelea. Sasa unaambiwa mjini mambo ni moto, mambo ni fire.